Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia Emmanuel Joseph Magoti kwa kosa la kukutwa na sare za jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa kanda hiyo Lazaro Mambosasa amesema mtuhumiwa huyo alishawahi kukamatwa na kufungwa gerezani kwenye gereza la Segerea na aliweza kufanikiwa kutoka kwa msamaha wa rais, ilikuwa ni mnamo mwaka jana. Nikinukuu maneno ambayo alikuwa anaongea mbele ya waandishi wa habari kuhusiana na sekeseke zima na swala zima la kijana huyo kukamatwa na mambo ambayo aliyatoa kuhusiana na kijana huyo kuweza kukutwa na jezi za jeshi la polisi la Tanzania JWTZ. Alisema kwamba lengo lao kujificha kwenye mavazi haya ili lolote ambalo litatokea, ambalo lolote watalitenda liwe linatupiwa juu ya jeshi la wananchi la Tanzania. Na akisema kwamba na wakati jeshi la wananchi la Tanzania limekuwa ni jeshi ambalo likifanya kazi kwa uadilifu na likifanya kazi katika mienendo inayostahili kwa mujibu wa sheria, alisema Lazaro Mambosasa. Na pia aliendelea anawapongeza sana wananchi wa kanda hiyo ambao wamekuwa na ushirikiano sana na jeshi la polisi la Tanzania, na akiendelea kusema hii pongezi haswa ni kumpelekea mwananchi mwema ambaye jina lake umelihifadhi kwa sasa, ambaye aliweza kuwapa taarifa kuhusu kuwepo kwa muhuni huyo na wenzake ambao walifanikiwa kukimbia. What more can I say? Mimi sina la ziada, but ni jambo ambalo kiupande fulani vikiplani nilikuwa nataka nikwambie kama ulikuwa hujui na kama ulikuwa ufahamu kuhusu kijana huyu Emmanuel Joseph Magoti. Ni kijana ambaye hata umri wa miaka 20 hajafikisha. Guess what? Ni kijana ambaye ana miaka 17 mpaka 19 hapo katikati hivi. So ni kijana ambaye ni mdogo na aliweza kuingia magereza mara ya kwanza na kusamehewa kwa msamaha wa rais, na aliingia kwa kosa ambalo lilikuwa ni la uhalifu, ni kosa ambalo la uwizi. So ni kama naona historia fulani hivi, background yake kama ndio hivyo ishaenda kuharibika. So kama unakumbuka kuna mzee fulani hivi ambaye aliweza kuingia magereza alipokuwa na umri wa miaka 22, then akaja kutoka na miaka 40. So after that alipokuja kuona alijuta sana katika kupoteza wakati. So mimi sina nafasi ya kucomment, lakini kimenipenda ikabidi niweze kudondosha maneno mengi hapa, na wewe kama wewe, kwa dhumuni langu la wewe kuweza kudondosha comment yako hapo chini na kuweza kujadili kuhusiana na ili swala, uniambie unalichukuliaje. Mimi sina la ziada. What more can I say? Ulikuwa nami Prince Mosha aka Rajes Mosha. Unaweza kunifollow kupitia social network mbalimbali, kimaanisha Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kule Instagram natumia jina moja tu, Prince Mosha 255. Kule Facebook Prince Mosha. Nikiingia pale Twitter natumia jina moja tu, Prince Mosha. What more can I say? I'm out. Bye bye.